Unaweka pumzi.
Weka pumzi.
Ah, ja, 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 ja. Kidogo tu. Nimeona mtu nachua kidogo tu.
You cannot be serious.
Agatha, niliwawarn, niliwakataza msijaribu kuweka Fanis treasurer.
Kwani nini imehappen?
Fanis ako hapa KFC anakula baga na pesa yetu ya chama.
KFC gani?
KFC ya Syokimau.
Na si hata mimi niko hapa kwa hii bridge ya kuingia Katani Road.
Ah, si basi uko hapa karibu.
Umeniona?
Kucha, kucha.
Nini?
Tatu, usiitoe ndani, wacha ibaki hivyo kwa mdomo. Tumekupata. Unauliza nyinyinyi na unakula pesa yetu ya chama.
Wewe uko na deni ya chama ya miezi ngapi?
So mtu ukiko chama yenye asiwahi kula.
Ufai kukula, ufai kulala, unalala na uko na deni. Yaani Fanis unatupepa wachinga kabisa. Fanis ukatuambia oh, economy ni mbaya, biashara ifanye vizuri, siku ile ndakuwa sawa nitalipa. Na sisi kama Mama Wasuri tukasema nini? Siku ile Fanis utapata pesa, utalipa chama.
Pesa gani na mimi natumia vocha ya KFC?
Vocha?
Watu si wachinga bwana. Vocha sina kwanga za supermarket peke yake.
Vocha nilipata after nimecheza KFC Big Burger Game. Nikalipwa points, nikajishindia vocha. Ndio hii nimeredeem saa hii.
Ah.
Hey, they have weekly winners na amazing prizes, sio vouchers peke yake.
Unasema uko na prizes?
Hey.
Ah, hiyo mimi nataka. Mtu anaingia aje?
Tuingize.
Unaenda kwa page ya KFC ya Instagram ama TikTok. You tap the link on their bio. Once you tap the link on their bio, voila, umeingia kwa game.
Nikaona Fani. Weya.
Ai.
Yai.
Ndio hiyo.
Ah, kumbe ni hivi.
Eh.
Unaenda ukikula imeniambia ruka.
Ah, Awinja. Unacheza na simu ama unacheza na mwili?
Na kila kitu.
Alafu unaona ukishacheza, unaweza hiyo score yako unaweza iweka kwa Instagram live. And then watu wanaona score zako.
Ah, imekula paka imekula chips. Na mimi niliwaambia kwa hii game mimi ni mpati.
Eh.
Lakini wewe si badi.
Afadhali lakini nikuwe mpati na sina madeni kuliko nikuwe party na nimecheza madeni left right center.
So Warui, make sure that unachunga boma. Sisi tunasafiri tunaenda mbali and make sure kila kitu inawaki vizuri.
Wewe na wewe upike venye umezoea kuchelewa. Gari si umezoea kucheza cheza nayo. Leo toka, eh? Alafu ambie babako angalia WhatsApp. Eh?
Sitakubali.
Nitafurahi, nitafurahi.
Utafurahi sana.
Hapana, haitafanyika nikiwa hapa mdosi.
Eh.
Kwa safari njema.
Eh. Ah, hiyo na
Ulete basi wale wako.
Na vijana wote ujaze hapo.
Sawa. Umesikia mimi ndio mwenye boma sasa. Ah, mimi hakuna pombe na wasichana, mimi sitaki kujua hapo ni mimi sikuji hapo nani? Fungua gate, nataka kutoa gari.
Gari ya nani unatoa?
Si gari ni moja hapa.
Gari ni ya wasasi wako, walisema gari isitoke kwa hii boma. Leave alone gari kutoka, kitu yote isiingie kwa hii boma.
Na wako hapa ni nini?
Ndio hawako, lakini waliniachia masharti wakasema hakuna gari inatoka.
Naweza kuchotea chai, naweza kuchotea chai.
Chai niko nayo hapa kwa thermos, unanichotea chai ya nini?
Nikupe ngapi? Nikupe ngapi basi?
2000 kama una 2000 wacha ikae.
Ah, 2000. 2000 unataka kula 2000 na siku moja? Kitu unakula mwezi.
Haya kaa.
Sawa. Niko na zao hapa, shika.
Ah, kaa una 2000 wacha ikae.
Ah, si sawa.
Hey, wewe umevaa shati ya Manchester na uchiamini.
Sawa.
Hii iko sawa.
Iko sawa.
Chukua na uhakikishe giza ikupate.
Wewe si sawa. Funguanga gate.
Haya.
Jioni naleta wasichana.
Mom, karibuni sana.
Na kwani mom, kwani mbona mmerudi mapema hivi?
Tunafaa kukuomba ruhusa tukirudi.
Ah, Ah, welcome home, karibuni, karibuni.
Kwani tumerudi kwako?
Ulikuwa unafanya nini kwa gari?
Ah, hakuna kitu gari. Gari inalianga peke yake. Karibuni, karibia. Nini she karibuni?
Mbona umetoa gari huko nje?
Na mbona tunapigiwa ati mpunguze volume ya kelele huku kwangu? Ulikuwa umeleta wasichana na pombe huku kwangu.
Haya, hapana. Hadi unajua hadi wewe anaweza testify, anaweza waambia kweli.
Wewe, kuja hapa.
Hakuna kitu hapa nimefanyika.
Nimekuandika Nyamaza wewe. Nimekuandikia huku nini? Nimekuandikia nini huku?
Sema.
Hawasiniambia vitu zenye huyu anafanya.
Acha hata nimwongelelee. Anaweza
Nilikuwa na Acha kunishika, unanikusia nini?
Toka hapa wewe.
Harakisha! Huyu kijana wako alikuja hapa na marafiki zake wakanitolea bastola. Wakaniambia tunaacha kunishika. Ati wacha pisto. Wakaniambia nichukue hii gari na nilete wasichana hapa tukue na sherehe.
Hiyo ni uongo. Hadi nyinyi mnanijua kama Sasa nyinyi Hiyo nayo ni uongo nayo hiyo sasa hiyo.
Oh. Nyumba yako unaifanya ya ukahaba.
Anasema ni uongo. Ndio hii 1000 mpaka alinihonga nayo hata sitaki. Alinihonga madam.
Pisto.
Umepatia.
Pisto.
Umepatia. Kwangu.
Mimi si
Nipige mam, nipige tu.
Unataka kuniua?
Ah, ah, hapana.
Madam ni mtu
Warui unataka kuniua?
Nipige tu, nipige tu.
Jesus, mtoto nimesaa.
Nimesahau nataka kuniua. Nipige. Nipige.
Kijana, una nini mama ya?
Unafanya?
Ladies first.
Watoto wameharibika na Mokaya amekuja. Guy. Wow. Guy, Mokaya. Karibu. Wow. Guy, you are very smart. Woo!
Ametenda Mungu. I told you. I told you.
Kali kazuri, kali kazuri. Woo! Jesus Christ. Guy, nabadilisha sweater for once in my life. Guy, angalia. Angalia Baba Mokaya. Angalia, angalia. Wow, thank you so much, my dear.
So ndio nilikuwa nawaambia, nakwambia PSG venye PSG ilishinda hivi, pia mimi nikajishindia huyu. Ukimwangalia ni msichana mdogo ambaye hata unasikia kitovu bado hajapona. Inaning'inia.
Nakwambia aje Mokaya, huyu ni tik. Alikuwa ameleta mwingine hapa msee, nini nini, aka ni kasuri, amevaa vizuri, amevaa kwa heshima. This is how you present yourself kwa mother in law.
Hata vile wako, hii ni wife material.
Huyu ni
Anaitwa Awinja.
Atuingie ndani. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine atekee keke. Huyu nimepitisha. Ni mu.
Ni Mluya. Huyu ni ule kwa kina PK Salasya.
Nehothe, tik. Hata tumepika. Imagine tumepika ugali na kuku. Karibu. Karibuni sana, wacha tuombe. Nilikuwa nishaomba. Kwa kari.
Okay, sawa. Mama, wacha niwapakulie.
Aya, utatuserve?
Ukiniona hapa mama, kuanzia leo kazi yako ni kutulia, ni
Guy. Guy, Mokaya.
Washakupenda.
Guy, thank you so much.
Hii ni ya mtoto ama hii ndio iko? Hii ndio iko.
Hii ndio iko, hii ndio. Karibu sana. Thank you so much, my
God have mercy upon us.
Yeah. Karibuni sana. Na next time msiweke carrot kwa kuku surely. Yeah, nimejifinya sana lakini tutakula tu sasa, tutafanya aje? Karibuni mama.
Karibu nini?
Karibuni mama.
Karibu, karibu gani?
Si ya chakula ama?
Ziko wapi chakula? Si umechukua chakula yote? Kwani umetuletea mwenda wazimu?
Mama, hata nimejinyima surely ndio niwagawie hii.
Hata mgongo ya mzee na mondo iko wapi?
Emondo isikushtue. Unajua kikwetu hatukatanangi emondo, lakini kwa sababu mtapigana, chukua tukawa.
Wewe kwani wewe ni mwenda wazimu uchukue ugali yote kwa wewe agorokaga Ngai?
Ni nini mama, surely? Chakula ni
Unachukua nyama yote, kwani wewe ni mwenda wazimu?
Chakula ni kitu ya kupishania na tutaenda choo surely mami.
Mokaya, huyu ni nani umetuletea? Baba Mokaya, huyu ni kwa we, acha chakula. Hata mzee wangu huwezi mwekea chakula.
Kwendeni huko mnaringa na kuku ya kienyeji mmeweka carrot. Unaweka carrot kwa kuku kienyeji, toa sweta yangu.
Kuwa na heshima, cheki
tafadhali.
Ni juu ni Juma amenipatia hii sweta anataka kutumalizia.
Hapana.
Kwani huyu ni Graton? Gratonas.
Mnapigania chakula. Mimi
Chukua sweta zako, hatutaki ujinga. Hii ni kutukosea heshima.
Mami surely, mbona ukue hivyo sure?
Guy, wow! Kwani umetuletea nani, Jesus? Nakwambia hizo vitu zilikuwa zimeisha zote.
Zimeisha, hata sijui tungekuwa wageni wa nani.
Wacha tusiende.
Ziendewe kabisa.
Huko ndani.
We ni nini? Guy. Ona huyu.
Lakini si mimi ndo nafaa kukaa mbele?
Nani?
Mdosi ananibebanga mbele kila wakati tunaenda na yeye.
Kwa sababu huyu tukifika pale shopping center, yeye ndio anatumatuma. Wewe kaa hapa VIP back left.
Nani akae? Nani akae VIP back left? Nani akae?
Mata, msee wako anasema ukae nyuma. Ushaiona president akikaa mbele? Kaa VIP.
Nani?
Wewe.
Wewe si wa kutu. Huyu nitamtumatuma. Wewe wacha akae mbele.
Kai, Baba Mokaya. Mimi na mfanyikazi. Mfanyikazi akae mbele.
Huyu ndio anafaa akae mbele.
In fact, no, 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 ngoja. Msee amesema, mimi in fact, hata msee akisema nikae kwa roof, nikae huko kwa boot, ndakaa, lakini Zadi amesema nikae mbele.
Zazi ni nini? Zazi ni nini?
Dadi wa nyumba.
Mimi unanikosea heshima. Unanikosea heshima after nimekuleta kazini. Nani hukulipa wewe msichana?
Si vita.
Nani hukulipa pesa?
Ni wewe.
No.
Na pesa ya nani?
Ni pesa yako, lakini mimi namlipa. Unafaa uniheshimu. Usiwahi kaa mbele kwa gari ya mzee wangu. Gari tumenunua pamoja. Gari tulinunua pamoja.
Madam, wewe hukununua hii gari, wewe uliomba tu apate gari. Maombi yako.
Mama, acha kupanda mori, acha kupanda mori. Wacha King Solomon atuambie nani atapanda. King Solomon ama Mr. Ngonga tukuite hivyo. Nani atakaa mbele?
Jana nitakupiga.
Wewe unampiga, usimguse.
Ngoja.
Usimguse. Hutaki kuambiwa ukweli. Hutaki kuambiwa ukweli. Unanikosea heshima mbele ya mtoto.
Ma'am, hii trick ambayo kutumia hapa.
Mtoto gani?
Hii trick yako hapa ya kutudistract from the main agenda tufanye, we are not buying that.
We cannot.
We are not buying that.
We cannot.
Lakini Zadi amesema nikae mbele.
Ukimuita Sasi tena wewe.
Ni Zadi, Zadi, si Hiyo sasi.
Ah.
Oh, umekubali uitwe majina ya Ni nini mnataka kunionyesha mbele ya Mokaya?
Kwani kuna shida? Wewe ingia nyuma hapa.
Mokaya. Ah, Mokaya. Oh, ulizi Mokaya. Nani anafaa kukaa mbele?
Na wewe mbona unamuita kwa mbona unamuita ni daddy, daddy?
Na unasikia vile anakuuliza wewe?
Dadi wa nyumba ama makosa iko wapi?
Daddy ama daddy?
Zadi wa nyumba.
Yes, ma'am.
Nani anafaa kukaa mbele? Mwambie.
For me right now sina solution, but kitu tutafanya kiasi tu. Yes guys, tuko live sasa, tunauliza huyu ndio madhi na huyu ndio mbochi wetu. Nani anafaa kukaa mbele? Ngonga, nani anakaa mbele?
Sasa wewe unakuanga na ujinga gani?
Nimeingia TikTok tusaidie.
Wewe na babako ni the same. Nyinyi wote ndoa yangu yenye nimekaa 45 years unataka kuharibu juu ya mfanyikazi.
Mata.
Wacha ujinga.
Guys, niko na chai.
Mzee ndo amesema nikae mbele. Sasa mbona unapishana? Mimi
Kwani mbele ni shida?
Wacha We, mimi siwezi taka hiyo ujinga mko nayo.
nimekwambia sina shida. Hata mkitaka nikae kwa tai.
Mimi nakaa mbele.
Hapana, mimi ndo nakaa mbele Mata.
Unataka kunipiga juu ya mzee wangu?
Ah, mimi sikupiga.
Unataka kunibia mzee?
Ananibebanga mbele kila wakati.
Unataka mimi nikae nyuma.
Guys,
Mimi nikae nyuma.
Kaa nyuma, Kaa nyuma.
Mimi nikae nyuma aje? Mimi nikae nyuma.
Mzee wako Mzee wako
Nyuma gari ya mzee wangu.
Niko na chai, niko na chai guys. Chai.
Toka. Mimi nikae Ngai.
Sasa Mata. Madam, sichukui mzee wako, nachukua tu kiti.
Ngai.
Ni kiti tu.
Oh, Ngai.
Nini na
What a nyuki ule asali. Hey, hey. Hey, hey, man, madam bana. Hey, sijui kama pia umenotice kitu bana.
Kitu gani?
Naangalia kwa nyumba watu wana date, watu wako in a relationship bana. Alafu mimi na wewe tuko hapa tu tunaangaliana.
Watu.
Huoni babangu ako na demu?
Oh, puta yako ako na matako.
Is no, not matako as per se, but babangu si ako na demu.
He, ako na yeye.
Yeah, and then now there's me and you, unaona aje bana? Eh.
Wewe
We can hata babangu pia ujua na mamangu walianza hivi.
Okay.
You know hata any time ukinitumanga chumvi huko sokoni. Do you know what happens?
I don't know.
Mimi huku Gabriel Magalhaes
Gabriel Magalhaes.
na kumiss mazee.
Oh, over the bar.
Over the bar.
Hey, hey. Nafaa nini hapa?
Ah, tuna
Enda ufanye homework.
Ai.
Enda ufanye homework. Toka! Ufanye homework.
Habari ya jioni mdosi.
Hata usiniite mdosi, niite tu Eutychus.
Sawa Yudi.
Unajua mbona nilikuajiri kazi?
Mbona?
Because you are beautiful.
Are you stop yours? Stop yours.
Unajua unaweza kuwa step mother wangu.
Aki usiseme hivyo kwa sababu unaona vile mamangu alioleka kwa huyu baba yangu alikuwa step mother.
God have mercy upon us.
Sasa nakwambia sasa now we have our own free time. Na niache mzee uko na manzi yako huko hivyo.
Usiseme hivyo, unajua hata nguo za mdosi sijaosha.
Mdosi mgani baba, umeona wadosi town, umeona wadosi? Mzee mjinga huyo.
Eh, mzee gani huyo mjinga?
Ah, eh.
Mzee gani? Mbona unamtoa huko na anafaa kufanya kazi?
Ah, si kwa kasi, nilikuwa naona tu TV mdosi.
Wewe nilikwambia usiniite mdosi, niite tu Eutychus.
Sawa Yudi.
Eh,
Si nimekuacha huko na manzi yako kwa nini? Wewe unatufuata hapa hivi?
Wewe enda unitengenezee chai.
Vile unaipenda ya karafuu na tangawizi.
Hivyo tu.
Ah, hiyo.
Wewe,
You are using your power kunyanyasa wanyonge.
wewe.
Sawa. Tajua nani ndio hii nyumba? Awinja.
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 Ala? Unafanya nini kwa chumi yangu?
I should be asking you the same.
Oh, umengoja stima zipotee ukuje kwa room ya maid.
Oh, unaongea nini sasa?
Oh, umeamua kuja kwa Juma mimi amelala. Mami.
Oh. Wewe nyamaza. Nyamaza.
Takusema bana.
Kama ni hivyo nimekuachia basi.
Sawa. Na usijaribu kumfuta kazi. Ukimfuta kazi kesi itafika mbele.